Nilienda kufanya huduma kwenye familia ya mtu ambaye alikuwa anapita pagumu sana, alikuwa anapita kwenye changamoto kubwa sana. Lakini moja ya ushuhuda ambao alinipa ni kwamba kwenye familia yake kuna safari za nyoka wengi sana. Anaua nyoka huyu, kesho anaona nyoka mwingine. Kwa hiyo safari za nyoka hazikatiki kwenye familia yake. Lakini katikati ya safari hizo akawa anapita kwenye mazingira magumu sana. Moja ya mazingira ambayo alikuwa anayapitia ni roho fulani ya wizi. Akajikuta sasa roho yake inamsukuma sana kwenda kuiba. Lakini kingine ni roho ya kudharauliwa. Akajikuta hana thamani hata mbele ya mume wake, ni kama mtu ambaye amedharaulika sana. Lakini wakati ananiambia hayo sasa, ikaonekana kabisa kwamba hata na ndugu zake hawana huruma naye, ni kama ni mtu wa kuchukiwa, ni kama mtu ambaye hana thamani kabisa mbele ya ndugu zake. Wakati mwingine anajitahidi hata kujieleza kwamba mambo mengine anasingiziwa, lakini hamna anayemsikiliza. Lakini katika kunieleza hayo, ikabidi nimwambie tuombe. Kabla hatujafanya maombi, nikamwambia alete baadhi ya vitu ambavyo anakutana navyo. Moja ya vitu ambavyo aliniletea ni kwamba pale nyumbani kwake kwenye uwanja amekuwa akiamka wakati mwingine anaona vitu vya ajabu kama vile shanga na vitu vingine vya ajabu, akavileta. Wakati sasa hivyo vitu tunavichoma moto. Wakati tunavichoma, nilikutana na roho ya ushindani sana. Nikisema hivyo, tunaokwenda rohoni tunaelewa. Huwa kuna mazingira ambayo roho huwa inajua kwamba niko kwenye vita au niko kwenye eneo la mapambano ya namna gani. Nilipita kwenye mazingira magumu sana ya kiushindani, lakini namshukuru Yesu alinishindia. Nilipoondoka hapo wakati wa usiku, nilikutana na kitu cha ajabu sana. Nikapelekwa kwenye lile eneo. Wakati nikiwa kwenye lile eneo, ukaletwa mti mkubwa sana umestawi, lakini ule mti sasa, nikashangaa katikati ya ule mti ameinuka nyoka. Kuna kichwa cha nyoka kimepanda juu, hafu yule nyoka akawa anatoa ulimi mkali sana wa ajabu kunielekea. Wakati sasa anafanya hali ile, nikaona kabisa kwamba lile eneo lilikuwa sio rafiki kwangu. Nikajaribu kuondoka, lakini ile roho ya nyoka ikawa inanifuatilia. Katika mazingira yale nilipita kwenye vita kali, lakini namshukuru Yesu nilishinda. Nikaona sasa pana haja ya kusema na kanisa la Mungu kwa habari ya roho hii, ya roho ya pepo nyoka, kwa sababu ni watu wengi ambao wamekuwa wakinishuhudia, ameota nyoka katika familia yangu, anakuja nyoka. Lakini pia hata mimi nilishuhudia wakati nikiwa kwenye harakati ya ujenzi wa nyumba yangu. Kuna kipindi nyumba ikawa imekwama kabisa, mafundi wakawa wanakuja wakijaribu kujenga, wanakutana na vitu vya ajabu. Siku moja kitu ambacho kiliniletea taarifa ya ajabu sasa na kujua kabisa kwamba hapa pana shida. Wakati wamekuja kutengeneza wakamilishe msingi, wakati wanachanganya ile kokoto kwamba msingi ukamilike, walifika mahala sasa wakajiona wote wamechoka kweli kweli, wakachanganya ile kokoto wakapiga usingizi. Mimi nikaja majira ya jioni, ninatamani sasa kwamba nikamwagilie msingi lile eneo ambalo wameshaweka tayari. Nikakuta tayari ile kokoto imechanganywa, na wakaamka wale mafundi wakaweka ile kokoto kwenye mifuko ambako walikuwa wameitoa simenti, wameweka humo na wakaondoka. Nilipowasiliana nao wananiambia kwa kweli tunapofika pale tunachoka, tulichoka mpaka tukasinzia. Ndipo pale nikaona hapa kuna tabu, lakini nikajua katikati ya mazingira ya ushindani wa namna hii yupo Mungu ambaye ni wa kwanza kumwambia. Niliingia kwenye maombi ya wiki nzima nikitamani Mungu anijulishe nini ambacho kinaendelea. Nilifunuliwa mambo mengi ya ajabu kweli kweli, lakini moja ya mambo ambayo nilikutana nao ni mambo mawili. Jambo la kwanza, nililetewa ndoto ya wamama wamevaa nguo nyeusi, mmoja wao amekaa kwenye kiti kirefu ameangalia mashariki. Hafu yule mama amejifunga ile nguo nyeusi, amejifunga tu kwenye kifua, anawaagiza wenzao. Amekaa kwenye lile eneo, katikati ya eneo ambako walikuwa wanachanganyia kokoto. Wakati amekaa yule mama akawa anawaagiza wenzake, wanakwenda mbali, wanachukua nyasi, wanapochukua nyasi wanaleta, wanarushia kwenye ile nyumba, kwenye vile vyumba ambako ninajenga, wanarushia yale manyasi, wanarushia yale manyasi. Baada ya ile ndoto kuondoka, baada ya ile ndoto nikaletewa ndoto ya pili, nikaoneshwa kwenye ile milango ambayo nimeweka sasa kwamba hapa nitaweka mlango. Nikaona kulikuwa na ukuta ambao sasa ni kama umejengwa katika ulimwengu wa roho.
Kwenye ule ukuta, kwenye mlango kuna nyoka amesimama, ameufata sana ule mlango. Nikatoka kwenye ile hali, lakini kilichonisaidia ni kwamba Yesu ndiye ambaye alinifunulia siri za ajabu sana. Leo sasa natamani kulingana na kila ambacho nilikikuta kwa yule mtumishi wa Mungu niliyekwenda kumwombea, halafu na mimi huku niliona kitu hicho kimesimama kwenye mlango, halafu ujenzi ukagoma, nikatamani nitazame Biblia inasema nini kwa habari ya nyoka. Tunapokutana na nyoka kwenye ulimwengu wa roho au kwenye mazingira ya kawaida, kwenye familia yako unakutana na nyoka, tunaelewa kitu gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu.